Vipi mtazamaji, niko na mchungaji Mashimo, mchungaji wa taifa, na kuna mambo mengi sana ambayo natamani nizungumze naye hapa. Mchungaji, shikamoo.
Marahaba, habari ya kwako?
Kwema kabisa.
Karibuni sana.
Asante, nikupongeze kwa misimamo yako ambayo umekuwa ukizungumza hasa katika jamii inapokuja jambo la ukweli la kuelimisha jamii ama Wakristo kwa ujumla, umekuwa ukizungumza ukweli. Katika hilo tu pia nataka nifahamu kwa upande wako wewe hasa, kwa nini umekuwa ni mchungaji wa namna hiyo?
Unapoitwa mchungaji, kondoo na wasio kondoo wanahitaji ukweli. Na nchi yetu ya Tanzania ina viongozi wa uongo kuanzia wa serikali, wa kidini na wa kijamii. Nchi yetu imejenga msingi ya uongo kuanzia kwa viongozi. Na kwa asilimia kadhaa viongozi wengi ni uongo. Kama sio asilimia 100 basi ni asilimia 99 viongozi kuanzia ngazi ya serikali mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Alafu na uongozi na kanisa wamekuwa ni uongo. Sasa na Mungu anahitaji kufanya miujiza, yani kuwaponya watu. Kuna watu wengine wanahitaji maombi, wanahitaji tu kuambiwa ukweli kwamba hapa sio sawa, hapa ni sawa, wakapokea nini? Wakapokea uponyaji. Kwa hiyo Mungu anapokuita mchungaji, na mimi nimekuwa si mchungaji tu, ni mchungaji wa taifa. Kuna watu mbalimbali wanahitaji majibu kutoka kwangu kwa habari ya taifa hili au kwa habari ya watu kadha au kadha wa kadha. Ndio maana misingi ya kweli ndio hiyo. Kusoma kitabu cha Isaya ile 58 kinasema, paza sauti kama tarumbeta, uambie watu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Kwa ni wito na ni agizo la Mungu kuongea ukweli.
Katika ile kuongea ukweli, unaamini nini katika miujiza? Nataka tuanzie kwanza katika hilo. Ni kweli miujiza ipo katika imani?
Miujiza ipo kwa asilimia 100. Maana Mungu wetu ni mtenda miujiza. Hakuna miujiza ambayo inayofanyika kwa mapenzi ya watu. Ila kuna miujiza ambao Mungu anaifanya kwa watu wake. Hata ndani ya jamii ukifanyika, jamii itashangaa. Lakini kuna miujiza ya kutengenezwa. Kwa mfano, kuna iko ya kutengeneza. Na kuna miujiza ambayo ni ya kweli. Ndio.
Katika nimeamua nikuulize hilo swali kwa sababu mke wake na mchungaji Pastor Tony alizungumza kuhusu muujiza wa gesi, na naamini utakuwa umeusikia somewhere kwamba walifanya maombi, mume wake akajaza mtungi na hivyo akatumia kwa wiki 2. Wachungaji wengi, watumishi wengi wa Mungu wamekuja wengi wakikosoa wakisema kwamba sio kweli, haiwezekani, na wengine ambao wanasema ni inawezekana pia. Nataka nipate katika hilo kwa upande wako wewe hasa, tuondoke na lipi hasa, tuamini ama tusiamini?
Kwanza kabisa, kama kuna viongozi wa dini wa Kristo kwa Waislamu, whatever you are, wanabeza muujiza huo, ni wapumbavu.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza kitendo cha Pastor Tony mke wake kutoa ushuhuda, nimepata vizuri, ni jambo ambalo lazima tujue kwamba muujiza wa kweli ukitokea na ushuhuda ukazungumzwa, ule ushuhuda lazima ni viral. Lazima wapinzani wafanyaje? Wapinzani watokee kwa ajili ya kupinga nini? Wapinzani lazima watokee sababu ni wa kweli. Lakini miongoni mwa watu ambao wanaopinga tunaofahamu ni baadhi ya mitume na manabii ambao huduma zao nyingi hununua watu wajifanye ni walemavu makanisani mwao. Nimepata vizuri, hununua watu wanaomba mtu 50,000, 20,000 au laki na kadhalika, ajifanye kiwete, ajifanye mlemavu, mmempata vizuri, ajifanye bubu, ajifanye kiziwi, mmempata vizuri. Why? Kwa sababu sasa huu ushuhuda wa Mama Pitia aliyozungumza bila shaka wameuchekecha kwenye ulimwengu wa roho, wakawa kama ni muujiza nini? Ni muujiza wa kweli. Ili sasa kuharibu ule ushuhuda watu wasiuamini. Ndio maana viongozi wa mitume na manabii baadhi yao wakasimama sasa kuanza kushambulia ule muujiza, ule ushuhuda, ili watu wasiamini Tony. Napata vizuri. Mimi nadhani kwamba jambo la msingi, kuna wakati Yesu alihitaji fedha ya kulipa nini? Kulipa kodi ya kichwa. Wakawa na kitu, lakini Yesu akamwambia Petro, nenda baharini, nenda ukaleta samaki, ndani ya samaki utatoa fedha. Swali moja, huyo samaki mle ule majini alikuwa na kibanda cha chips, alikuwa na kiduka. Hela imepatikanaje kwenye kichwa cha samaki? Ni hela na kodi wakalipa. Muujiza wa kwanza. Muujiza mwingine wa pili, kwenye harusi ya Kana, Yesu Kristo alibadilisha Maji kuwa divai, na ni maji kabisa. Wewe si ni muujiza. Sasa itashindana vipi mtumishi wa Mungu? Tena bahati nzuri Tony Kapola, injili anayohubiri ni injili ya kweli yenye kuwafanya watu watoke kwenye misingi ya uvivu, ya ulegevu na kuimarika. Mtumishi wa Mungu PT, injili yake na mke wake ni injili ambayo haijagoshiwa, haina mchanganyo. Ni mapema madhabahuni usikii miujiza kutengeneza, huoni vyote pale kutengeneza. Kama ni kweli chote kweli kweli, na anayetambulika kule alikotoka. Kama ni kipofu, kipofu kweli kweli. Ni tofauti na mitume na manabii wanaomshambulia. Hawa ni wapumbavu sana wanaomshambulia. Umepata vizuri, kwa sababu amewazidi vingi. Umepata vizuri. Kujaza kwanza, kwanza subiri, hiyo ni imani. Petro akamwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Bwana, kama ni wewe niambie nifanyeje, nije. Alipomwambia nije, alitembea kutembea, sasa alitembea.
Atembea.
Alipotia shaka ndo akataka kuzama. Kwa hiyo mke wake PT, yeye alikuwa nyumbani kwake. Umepata vizuri, na alivyowasha ule mtungi ukawa gesi imeisha, na alikuwa tayari mlimani katika maombi. Kwa hiyo waliamua kufanya tukio la nini la kiimani, Mungu atawajibu. Kwa hiyo kama alivyopuliza ule mtungi maana gesi ni upepo. Gesi ni upepo ambao si ndio pumzi. Maana mwanadamu alipuliza pumzi akawa nini? Akawa kiumbe hai. Kwa hiyo alipuliza pumzi ikajaa.
Katika hilo wengi wanahoji kwamba ni kweli kwamba muujiza unaweza ukatokea, lakini wanajaribu kuangalia kwamba katika manabii wa sasa hivi muujiza kama unaonekana kama ni mgumu sana. Inawezekana labda mtu kama kuombewa akapona, lakini sio kujaza. Kwa nini watu wanajaribu ku question hapo?
Sasa nisikilize, kati ya kumwombea mgonjwa mwenye kisukari, mwenye kifafa, mwenye kaswende, mwenye gonoria, mwenye na akapona, ni ugumu gani sasa mtungi wa gesi kuja gesi kwa pumzi?
Ni kazi ya Mungu.
Hiyo ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Nakupa mfano mmoja mzuri. Je, ni sahihi hivi kweli ukichukua leo shoka ukaitupa kwenye nini baharini, inaweza ikaelea juu?
Hapana, hiyo.
Nabii Elisha akachukua kijiti, kile kijiti akakitupa kwenye nini? Kwenye maji. Shoka ambayo imezama ikafanyaje? Ikaja juu juu. Huo ni nini? Ni muujiza.
Muujiza.
Watu wasichallenge muujiza. Watu wanao challenge sasa hivi huo muujiza ni wale ambao wamekaukiwa kiroho. Kwanza naomba nikwambie jambo la msingi. Mitume na ushuhuda wa muujiza wa Mama PT kutoka Mkuyuni, umepata vizuri, umeharibu sana akili zao.
Wewe unaamini katika muujiza huu?
Ninaamini ndio. Yesu mtumishi wa Mungu. Na bahati nzuri ile madhabahu huwezi ukasimama ukaongea uongo.
Kwa nini unaitetea? Inawezekana kwa mtu aka question akasema kwamba mbona kama mchungaji Mashimo kama anaitetea sana hiyo madhabahu, kwa nini anaitetea?
Kwa sababu mimi nawajua mtume na nabii wa Tanzania. Hakuna mtume, hakuna nabii Tanzania mjua. Na wengi wao kwa 90% nawajua nje ndani. Nimepata tu.
Wanaponya lakini tuna
Nisikilize ndugu yangu, nisikilize, wanaponya nani? Hebu nitajie nabii anayeponya. Hawa unaoona hapa Bongo hapa.
Inawezekana nisiwataji majina lakini tunaona mitandaoni ni wengi.
Brother, nisikilize. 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 Ukimwondoa mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa, umepata vizuri, katika mitume ukamuondoa, umeelewa vizuri, nitafutie mwingine mwenye kuponya watu.
Kwa nataka uniambie wengine hawa hakuna wanachokifanya.
Nitafutie tu niambie fulani, alafu nikwambie wanachokifanya.
IPM.
IPM ni mtumishi wa Mungu. Yeye amejikita kwenye kuelimisha jamii katika neno, katika kweli.